Ni tarehe 28 ya mwezi wa sita ambako ni siku ya Watanzania kuwa na huzuni baada ya Diamond Platnumz, msanii mkubwa kutoka nchini Tanzania, kuto kushinda tuzo kubwa ambayo tulikuwa matumaini pengine tuzo ile ingekuja hapa nchini Tanzania katika kipengele cha Best International Act, na ambako tuliona competition kubwa zilizoandaliwa tofauti tofauti.
Baada
Moja ya competition ambayo iliandaliwa ni ya kumfanya Diamond Platnumz asiweze kushinda, ambako iliongozwa na watu wakubwa wengi. Mmoja wa watu hao alikuwa Mwijaku na wengine kibao, lakini pia inavyosemekana kwamba Tundu Lissu naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu hao katika competition hiyo ya kumpigania Diamond Platnumz asiweze kushinda. Bwana, tuzo hizo ziliweza kutolewa pale jana tarehe 27 usiku wa jana 27 kuamkia asubuhi ya tarehe 28, ambako tumeona kwamba kulikuwa kuna wasanii wengi kutoka nchi mbalimbali duniani, wote walikuwa katika ukumbi mkubwa zilizotolewa huko Los Angeles Marekani, ambako walikuwa wasanii wengi wakubwa na kila mtu alikuwa katika kipengele chake kuja kuangalia kwamba pengine angeweza kuibuka mshindi katika nafasi ambayo amewekwa. Lakini kibongobongo imekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz, ambako tumeona Burna Boy ameweza kuibuka mshindi na kuweza kuchukua tuzo hiyo ya Best International Act. Kama ambavyo tumeona kwamba usiku huo Mwijaku ambako naye pia aliweza kufurahia na kusherekea kwa kile ambacho kimeweza kutokea mcha mtu mzima Diamond Platnumz kuto kushinda.
Amkeni, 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 amkeni!
Lakini kama ambavyo tunafahamu kwamba katika ukurasa wake Diamond Platnumz wa Twitter aliweza kuandika ujumbe mzito ambao ujumbe huo ukiusoma ni wa kuweza kuwapoza Watanzania na vitu vingine kama hivyo. Nami nitakusomea ujumbe huo kisha nitapita na komenti mbili tatu za watu ambao wameweza kukomenti katika ujumbe huo. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, za neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali, lakini pia kutufollow ama kutusearch katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram tunatumia kama Msafi Media. Lakini hii imekuwa ni tarehe 28, tarehe ambayo haitokumbukwa na Watanzania wengi na pia haitosahaulika na Watanzania wengi baada tu ya kuona msanii Diamond Platnumz hajashinda tuzo ya Best International Act, ambako tuzo hiyo ilitolewa pale Los Angeles Marekani, ambako kuna wasanii wengi wakubwa walihudhuria pale na kuhakikisha kwamba tunzo hizo zinatolewa mwanzo mwisho pasipokuwa na rongorongo nyingine yoyote. Lakini Watanzania wengi wamelalamika na kudai kwamba BET au kuweza kutenda haki, pengine kuna figisu figisu ambazo zinaweza kutendeka hapa katikati na vitu vingine kama hivi. Pia competition ambazo ziliandaliwa hapo awali ziliweza kuleta mambo mazito zaidi, na pia baada ya kwamba BET kuweza kutoa tamko la kuweza kushinda Burna Boy, tuliona baadhi ya watu wengi wameweza kufurahia na kuweza kusherekea kwa hiki ambacho kimefanyika cha Diamond Platnumz kuto kushinda tuzo ya BET Award. Nikipita na ujumbe ambao ameweza kuandika Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika, alianza kwa kusema kwamba haina haja ya kuhuzunika, sisi sote ni Waafrika, ila ni kushukuru tu Mungu, tuzo imekuja Afrika. Nikirudia, amesema kwamba haina haja ya kuhuzunika, sisi sote ni Waafrika, ila ni kushukuru Mungu tu, tunzo imekuja Afrika. Hashtag sisi sote ni Waafrika, hashtag Swahili Nation. Kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi anatumia sana hashtag ya Swahili Nation katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter kwa ujumla. Na kikubwa ambacho kime trending katika mitandao hii ya kijamii ni kumuhusu Diamond Platnumz kutokushinda, na ujumbe mzito ambao ameweza kuushusha katika ukurasa wake wa Twitter umefanya asilimia watu wengi kuweza kuhuzunika. Pengine baada ya tamko hilo kuweza kutolewa na BET kwamba Burna Boy ndio mshindi, ya Watanzania wengine ama mashabiki wengine pengine wanaweza wakawa wako hospitali wamelazwa kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika. Nikitafsiri ama nikichambua ujumbe huu ambao umeweza kupostiwa Twitter ya kwake Diamond Platnumz alianza kwa kusema haina haja ya kuhuzunika. Hapa ameweza kuwapoza Watanzania kwa hiki ambacho kimefanyika, kwamba haina haja ya kuhuzunika, sisi sote ni wa Afrika, uzalendo kwanza wa Afrika yetu, kuhakikisha kwamba inakuwa imara, lakini pia Afrika wote ni ndugu kama ambavyo tunafahamu. Ndivyo ambavyo ameweza kumaanisha Diamond Platnumz kwamba haina haja ya kuhuzunika, sisi sote ni wa Afrika, kwamba tuzo ikija Afrika ni nyumbani pia kwa ujumla. Akasema pia hila ni kushukuru tu Mungu, tuzo imekuja Afrika na Mungu ameweza kushusha baraka hii, tuzo ikaja hapa pa Afrika na vitu vingine vikaa vinaendelea. Hashtag sisi sote ni Afrika, hashtag Swahili Nation. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter. E bwana, komenti zimekuwa ni nyingi, lakini ukija ukisoma komenti nyingi, wengi wa Watanzania wameweza kumfariji Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kimetokea, lakini pia naona wasanii wakubwa wa Tanzania hapa hapa ndani ya Tanzania wameweza pia kumpa pongezi, lakini pia kumsifia kwa hiki ambacho kimefanyika. Of course, kabla ya kupita na komenti za wana mbili tatu, kitu kimoja tu ni wakumbushe wa Tanzania kwamba BET Awards ni tunzo kubwa ambazo zinatolewa na zinahusisha ni kutoka dunia nzima. Kwa hiyo kinachofanyika duniani ni kikubwa, na kama tunavyoona kwamba kila nchi sasa hivi inafanya vizuri katika mziki na katika sanaa yake ya mziki, na ukija ukiangalia kwamba kibongobongo mpaka sisi kuweza kupata nafasi tu ya kuweza kushiriki ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujivunie na tujiheshimu sisi wenyewe, kisha tujipongeze kwa hiki ambacho kimefanyika mpaka kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika tuzo hiyo Best International Act. Katika kipengele hichi cha Best International Act kulikuwa kuna wasanii wakubwa kutoka nchi mbalimbali, na wengine ukija ukiwaangalia ama ukisoma majina yao unaona kwamba ni wasanii wenye uwezo mkubwa wa kuimba kumshinda hata Diamond Platnumz, lakini wao hakuweza kushinda tuzo hiyo ya Best International Act. Mwisho wa siku ameweza kuibuka Burna Boy kwamba ni mshindi wa Best International Act. Pengine BET wana vigezo vyao ambavyo wanavifuatilia ambavyo vimewapelekea kumwona kwamba Burna Boy anastahili kuweza kushinda tuzo hiyo ya Best International Act. Kikubwa ni kwamba Watanzania tuendelee kumsupport Diamond Platnumz, lakini pia tuendelee kusupport mziki wetu wa Bongo uweze kufika mbali. Na matumaini yangu kwa nafasi nyingine pengine tuzo ikaja hapa Bongo Tanzania na si kwenda nchi nyingine yoyote. Hayo ndiyo maono yangu mimi kama presenter wa Msafi Media. Lakini nirudi katika komenti za wana na wasanii wengi kutoka hapa nchini Tanzania walikomenti kwa hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika. Kuna huyu mwamba anasema kwamba pole wewe Diamond Platnumz kwa kikubwa ambacho kimekukuta huko nchini Marekani. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema kwamba Tanzania ndio nchi yenye amani, lakini pia Tanzania ndio nchi ambayo inapata manyanyasiko makubwa sana. Hivyo ndivyo ambavyo amemaanisha. Lakini kuna huyu msanii mkubwa hapa nchini Tanzania amesema kwamba mimi nakukubali sana mwamba, na mpaka umepata bahati ya kuingia katika BET, Mungu amekubariki zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kuna mwingine msanii mwingine hapa wa Bongo pia ameweza kusema kwamba sasa rudi tuweze kushusha vitu mpaka waseme po. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini pia kuna mwamba hapa ameweza kucomment, ameweza kuandika, weka kwanza emoji ya bendera ya Tanzania, alafu akaja akasema mimi bado nakuona wewe ni mshindi tu kwangu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa ameweza kuandika na kusema Simba ni Simba tu, endelea kufanya vizuri, Mungu atakubariki, utaweza kushinda tuzo ya BET Award. Lakini kuna mwamba mwingine hapa chini ameweza kucomment na kusema kwamba matumaini yangu wale wa BET ni binadamu tu kama binadamu wengine, hivyo kuna makosa madogo madogo ambayo yamefanyika hapa mpaka kufikia wakati kuweza kumkabidhi Burna Boy tunzo, lakini tunzo hii ilistahili wewe uweze kuishika, lakini Tanzania bado tuko juu zaidi na tunaendelea kukusupport. Hivyo ndivyo ambavyo mwamba ameweza kukomenti na kuweza kumpa moyo Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine hapa, nisome na komenti mbili za mwisho. Kuna mwingine hapa anasema kwamba Diamond Platnumz katika hili hutokaa ulisahau. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini kuna mwingine hapa ameendelea amesema hapa chini, Kamata ndio songe ambayo inaendelea kufanya vizuri duniani na pengine tungeweza kuchukua tuzo hizi tungerogewa mbali zaidi. Tunamshukuru Mungu kwamba uhai wetu unaendelea kustahimili matatizo Ambayo yanaweza kutukuta na BET kwa hilo alilolifanya, Mungu anawaona. Hivyo ndivyo ambavyo komenti za wana nyingi zimeweza kushuka na baada ya Diamond Platnumz kuweza kuandika ujumbe mzito katika mini Twitter yake. Bwana, endelea kusubscribe katika chaneli ya Msafi Media na pia endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Utakuwa umetisha kinoma noma. Thank you, bye bye.